Haya mtazamaji, burudani inaendelea, karibu sana, tuendelee mbele. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer, na tamthilia inaitwa My Desire.
难以忘记
Hatimaye sasa tumefika kwenye episode ya 20.
一双迷人
Yaani kiutani utani tu tumeshafika kwenye episode ya 20.
在我脑
Ukiona hivyo basi mtazamaji ujue DJ anakwenda kasi kweli kweli.
散步
Na chuma kimenoga kweli kweli kiasi kwamba yani umetazama mpaka episode ya 20, lakini unaweza kudhani umetazama episode chache tu.
透不过气，
Sasa kama unavyonijua DJ wako huaga sicheleweshi. Unachohitaji wewe ni kuhakikisha bando tu limeongezeka, una MB za kutosha ili kusudi burudani iende mbele kwa mbele.
怕我自己会
Basi karibu sana mtazamaji, mimi niko tayari kwa ajili ya kuendelea na kisa cha tamthilia hii. Hakika wewe unaelewa ya kwamba ndani ya tamthilia hii kumejaa matukio kede kede ya kusisimua kweli kweli, na ya kufurahisha pia. Basi acha tuendelee kufuatilia visa vinavyomhusu binti Shankai, mtoto wa Uswazi, akiwa na mshikaji wake wa shuleni Linzen. Hawa wawili wanajikuta katika mzozo mrefu au mzozo mzito baada basi ya Linchen kutaka kumchukulia Shankai nyota yake.
这个礼拜六下午1点在你家巷口等我，到时候你就会知道。
Wewe nisubirie, mimi na wewe tutaonana Jumamosi. Usiseme mambo mengi sana. Leo kijana alikuwa ameianza siku vizuri, wala usipate shida sana. Anamwambia nitamwambia kijana wetu hapa ndani akufikishe mpaka nyumbani. Leo siku kwake imeanza vizuri kweli kweli. Unaanza kumuona anatabasamu taratibu, halafu kijana ana dimples. Nani amesema wanaume hawanaga dimples? Huyu naye ni pose kwa pose. Binti anakwenda huku akiwaza kweli kweli.
什么啊？
Anasema huyu anafikiria nini?
不用还。
Yaani kwa nini anawaza vitu vingi namna hiyo?
新源啊，这一次是又换了新的女朋友吗？
Oya wewe semenye. Wewe usingetafuta demu mwingine bwana.
不换才是好。
Ah, mimi nitadate na mtu yeyote bwana.
不过你老实说，你干嘛找大家来看？
Hasa kwa nini umetuleta huku kwenye maonyesho?
新加一个我朋友是学美术，
Nataka mumuone demu wangu anasomea mambo ya sanaa.
谁可以聊题材？
Najaribu kutafuta mtu ambaye tukikaa tunaweza kuongea topic tofauti. Leo wako wote wanne kwa pamoja. Nasema leo ni siku ya kipekee sana.
阿四，我看你挺开心。
Alafu oya Dao Mingshi, inaonekana leo una furaha, ni kwa sababu umekuja kwenye maonesho au kuna kitu kingine? Hebu tuambie kaka.
不错，居然记得是 sense。
Mwanangu, unaikumbuka hii sehemu?
英文造
Naikumbuka kaka.
英文造诣。阿四的英文进步了，中文却还。
Alafu mwanangu wewe jitahidi basi kuongea kilugha chetu wewe. Wanaongea lugha kule Taiwan inajulikana kama Mandarin. Hiyo ndio lugha wanayoipenda kule. Sasa jamaa yeye kutokana na kwamba mambo ya kishua na nini, wazazi wake wanaishi huko New York, amejikuta akiwa anaelewa Kiingereza, Kifaransa, anaongea lugha kadha wa kadha ikiwemo hata Kijerumani. Lakini ile lugha ya asili ya pale Taiwan, ile Mandarin, hawezi kuizungumza vizuri. Sasa leo imewadia ndio siku ya Jumamosi. Mtoto wa kike Shankai alihakikisha amejiandaa mapema,
来了。哎，我妈妈，
lakini akasikia kengele inagonga.
你妈妈在？
Mrs. Wang vipi?
她出去了耶。哦，怎么啦？
Alipata ugeni pale.
我赶着要出门照顾小龙一天。
Sasa binti anauliza vipi? Nilikuwa nahitaji mama yako aniangalizie mtoto wangu hapa Shaolang.
菜，那你今天有没有空啊？
Kwani Shankai wewe uko free? Akasema mimi tena? Ndio, ukinisaidia kumwangalia mtoto wangu Shaolang nitakulipa pesa kidogo.
给你啊。
Sasa binti ana appointment.
不行就算了。
Ah, basi ni sawa tu kama huwezi kumwangalia.
那你跟在家好不好？
Hebu twende tutafute mahali pengine upate mtu wa kukuangalia.
就稍微
Na tukifika nyumbani kuna chakula pia kwenye friji.
妈，要出去玩去啊？
Mrs. Wang, hebu subiri kidogo. Mimi nilikuwa natoka kidogo. Labda kama nitatoka pamoja na Shaolang.
谢谢你了。
Ah, basi ni sawa kabisa Shankai.
那你要乖，杉菜姐姐在，
Shaolang, uwe na adabu ukienda na dada.
那就麻烦你了哈。
嗯，不会。
Sasa binti akapigiwa simu. Anasema sintakawia, muda mfupi tu nitakuwa hapo.
Ameshajikuta kaachiwa mtoto sasa.
只好这样子了。
Sasa nitafanyaje? Inabidi huyu tufuatane kila mahali.
对不起，我迟到了。
Naomba unisamehe nimechelewa.
怎么那么慢呢？
Kwa nini umechelewa kiasi hicho?
都迟到。
Wewe kila mara tukipanga date unachelewa. He? Tumepanga date?
有一个不用还钱的方。
Mbona hukuniambia kama tunakuja kwa ajili hiyo? Wewe naye mjinga ni?
这 方法就是陪本少爷一天啊。
Wewe unafikiri mimi nimekuja kukuita tu twende tukashangae shangae tu sokoni au?
三太元素家
Wewe, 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 wewe. Eh? Unajua kama mimi nimemsindikiza Shankai, usimwambie hivyo
要。
带力小龙，
nitakupiga. Kitoto kikaropoka. Hebu uwe na adabu. Mimi naitwa Shaolan.
他是我邻居的小孩，
Huyu ni mtoto tu wa jirani yetu.
现在在帮，
Nimepewa kazi ya kumwangalia, nimeambiwa nitalipwa pesa.
刚好有事出，所以我就
Sasa unajuaga inavyokera. Jamaa pale amejibizwa na kitoto kidogo kimemsemesha maneno makali.
灯泡。
三太小 家伙的脾气好像不太好哎。
Sasa mbona hukuniambia unakuja na mtu? Ona muonaje Shankai? Shankai ni wa kitofauti sana, sio kama wewe wa ajabu ajabu.
家伙，
Jamaa akakasirika, anataka kukamandi.
好大家，
Wewe unamwongelesha nani hivyo bila adabu?
那
Sasa kitoto kinapiga kelele na jamaa anapiga kelele. Wote wakawa wamekutana. Shankai ilibidi acheke.
现在怎么办啊？
Wewe umekuja na huyu mtoto alafu inakuwaje? Mbona ananikosea adabu?
三太姐姐，你刚刚不是说他带我？
Hivi dada Shankai uliniambia utanipeleka kuona wanyama, si ungenipeleka nikaone
动物园。
刚刚一副男子汉的样子。
wanyama? Wewe mbona ghafla tu unajikuta unamzoea sana Shankai wewe? Akaanza kumfinya shavu.
小龙，
Wewe bwana muache.
对呀。
Unataka kwenda kuangalia wanyama? Akasema ndio.
我欠你的100万，我会想办法慢慢还你。今天，
Basi naomba uniazime pesa kidogo nimpeleke mtoto akaangalie wanyama. Mimi nitatafuta namna ya kukurudishia hiyo pesa yako. Hamna, mimi sikupi pesa yangu bwana.
老家伙，
Mpe bwana. Wewe unataka kunilazimisha nimpe pesa vipi? Jamaa ameshazoea ni kutukana, kufoka. Leo sasa anabishana na mtoto mdogo. Fanya haraka dada Shankai.
最讨厌动物了。
Mimi sipendi kabisa kuingia kwenye maeneo kama hayo. Sasa jamaa amekuja mpaka pale lakini hataki kuingia.
看，那我们走吧。
Haya, twende zetu bwana.
哎，
Wakaondoka. Oya, sasa inakuwaje?
动物
Hiyo sehemu inanuka vibaya kweli, kuna wanyama huko. Sasa hataki kwenda, lakini kwa sababu binti ameenda na yeye analazimika tu kwenda hivyo hivyo. Mule ndani ni ukweli kuna wanyama wa kila aina.
那是在帮
Hey, Shankai, angalia yule pale tumbili.
帮他抓狮子，
Hey, jamani wanakunana.
好大哦，
Kitoto kila kinachokiona
什么啊？
就是红啊。
basi kanaongea tu. Sasa Shankai anatumia time yake yote na yule mtoto. Wakati wote mwanamke anapokuwa na mtoto, yani lazima time yake yote ataidedicate kwa yule mtoto. Ndio kitu ambacho kinatokea kwa Shankai. Akiwa na mtoto mdogo anaitwa Shaolang, mtoto wa jirani yake. Anajikuta sasa ameudedicate muda wake wote kwa kale katoto. Jamaa alikuwa amemuita kwa ajili waende date. Lakini sasa anajikuta ana dedicate muda wake mwingi zaidi wakicheza na yule mtoto. Na mtoto anataka sana kuona wanyama, kufurahi. Kwa hiyo momenti zote amejikuta anampa zaidi huyo mtoto. Umeona bwana?
休息好了，好不好？
Anamwambia sasa hebu tupumzike kidogo. Hapana, mimi sitaki kupumzika. Hapa patafungwa muda sio mrefu, mimi nataka kuona kila mahali. Basi akambeba akamweka juu ya mabega. Hebu kaa hapa juu twende nikutembeze kidogo. Basi kijana naye sasa ameanza kujikuta na yeye anakaa kwenye mkao, akampeleka kuona ngamia. Anamwambia unaona? Shankai, angalia ngamia. Kitoto kinafurahi kinyama yani. Leo kwa mara ya kwanza Dao Mingshi anajikuta sasa kwenye mtego ambao hawezi kuchomoka. Kitoto kilitembea kwelikweli, ikafika mpaka muda kikawa kimelala kabisa. Sasa bouncer wetu anakabeba tu kwa mkono mmoja.
麻烦的是，
Sasa wakawa wanateremka taratibu wakitoka huko kwenye zoo, lakini kijana akamshika bibi. Namuitaga Baby Shankai.
是的爸妈。
Baby Sha. Akamchukua taratibu. Wanashuka zao akiwa wamemshika mkono. Sasa bibi naye anaona aibu.
你跟小龙 还蛮像的嘛。
Unajua wewe pamoja na huyo inaonekana kama vile mwanao huyo. Haina shida.
废话。
Ni mwanangu, kwani kuna shida?
哎，
Wewe mwambia nini?
不 然你不用还我了。
Usinirudishie hiyo pesa niliyokupa. Umesikia?
干嘛？
Wewe unafanya nini, mbona umesimama? Binti kidogo anaogopa, huyu jamaa akikupa pesa lazima atakuja kuidai baadaye. Kumbe Dao Mingshi, wewe unamaanisha nini? Yaani kwamba hiyo pesa umenisaidia tu bure bure.
问你啊，
Lakini mimi nilikusaliti, si unakumbuka?
我想问你，
Kwa nini sasa bado unaendelea kuwa mkarimu sana kwangu?
因为你笨啊！
Kwa sababu wewe ni mpumbavu. Mimi mpumbavu?
我为什么要被一个笨
Wewe mpumbavu mwenyewe.
用大脑想一想，
Wewe tumia akili yako, unanijibiza mimi?
人在问你这个问题？
我也是
Nakujibiza. Hivi hauoni kama wewe ndo mpumbavu kuliko kila kitu?
干什么？
Hebu chukua mtoto wako huko.
可以 这样
Akampa mtoto wake, bado kidogo angemwangusha.
办啊？
Hivyo wewe ungemwangusha huyo mtoto?
死不了也会跟你一样白痴啊！
Yaani wewe sijui ukoje, kama jinga jinga hivi.
还以为你是个善良
Mimi nilidhani labda pengine hata umebadilika, umekuwa leo na akili. Unamwambia nani hivyo?
小 龙来，
Yaani kwa bahati nzuri nakwambia, labda tu kama ningekuwa siko na huyu mtoto.
知道你要邪念，你啊，像你这种人就会出卖我的。
Hebu liangalie. Yaani wewe akili yako hata ibadiliki. Mimi sio mtu wa kuchukuliwa poa eti kwamba eti unipe tu pesa bure bure hivi. Ah, kama kawaida yako, kila mara unanikwaza tu. Haya basi ondoka kama unaondoka. Ndio naondoka. Mpumbavu wewe.
真的姐姐，那个老
Shankai, kwa nini nyinyi kila wakati tu mnagombana?
吗？
Au ni kwa sababu ya mimi?
是啦，关系。
Kitoto kinasema, hapana, hii haihusiani kabisa na wewe. Haya twende nyumbani mwaya.
小龙，我告诉你，以后不管怎么样，跟他一样讨
Nisikilize kwa makini. Unanisikia Shaolan? Ukiwa mkubwa usiwe kama yule mjinga yule.
背在肩膀上的时候，
Umesikia? Ah, lakini alikuwa ameniweka kwenye mabega. Naomba na wewe basi unipakie kwenye mabega.
还不错了。
Lakini yule kaka handsome ana muonekano. Sasa mjengoni usiku imefika sasa. Mwamba amerudi. Kakuta company iko pale ndani. Washikaji wako pale wanamsubiria. Oya mwanangu njoo mwanangu jichanganye, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Watu shapiga pombe zao sana. Hebu niambie vipi wewe na Shankai mambo yameendaje? Sasa wameanza kucheka. Hebu tuambie, huwezi kutuficha chochote mwanangu.
杉菜，你真的好美。
Yaani kama nakuona jinsi ambavyo unaongea na Shankai. Unajua Shankai, wewe ni mrembo sana wewe. Sasa wanafanya masiara pale mbele ya kijana. Na yeye hapendi masiara kabisa. Hii ni tabia ya Mizo pamoja na Semeni.
你们是不是吵架？
Hivi nyinyi sijui, hebu tukuulize kaka. Kwani kuna mambo yameenda tofauti?
知道你有这么
Huyu jamaa kawii kuharibu huyo.
不定，
Hajui kabisa kukaa na mtoto wa kike.
你太野蛮。
Lazima kutakuwa kuna kitu hakijaenda sawa. Na hiyo ni kutokana na hasira zako za karibu wewe.
你干 脆问问累的意见吧。
Kwa nini usingemuomba ushauri Lei? Lei anajua jinsi ya kukaa na watoto wa kike.
话真的，
Wewe nyinyi wajinga, mbona mnaongea sana?
你们烦不烦啊？
Hebu tokeni nje bwana. Tokeni nje, kwani nani amewaruhusu kuingia hapa? Waacha waangue kicheko. Sasa wanamcheka kweli kweli kwa sababu wamemwambia ukweli na wanajua kwamba imemuuma.
不敢让自
Wakati tunaendelea kuburudika hapa, hakikisha mtazamaji una subscribe katika channel ya hapa kama haujawahi kusubscribe, na kama umeshawahi kusubscribe basi nakuomba fanya vyovyote, fanya hima ujiunge kuwa member. Yes, kuna kujoin membership. Nenda kwenye profile ya channel hii, gusa palipoandikwa join, chagua kifurushi unachoweza kulipia, na basi baada ya hapo utakuwa member wa kudumu.
小姐，我要个草莓蛋糕。
Amekuja mteja leo mahali ambapo Shankai anafanya kazi kwenye mgahawa pamoja na Xiaoyu.
是啦，我跟他之间没
Huyu mtu amekuja kuagiza keki.
还是努力赚钱吧。
Sasa wakati huo Shankai na Xiaoyu wanaendelea kupiga stori zao.
工作，这是我的名片，
哦，
Akampa kadi Shankai. Anamwambia unafanya kazi nzuri sana. Nafikiri wewe unafaa kuwa modo kabisa.
有没有？
Sisi tuna agency yetu inataka mabinti kama wa aina yako.
我大概不行。
Aya, sasa mimi sidhani kama naweza kufanya vitu vya umodo.
公司现在正在
Hapana, jinsi unavyoonekana huko vizuri sana.
为主，
Usikatae. Nafikiri sisi tunalipa mpaka dola 8,000 mpaka dola 10,000 kwa siku kama utakuwa ni modo tutakaye
日薪。
去试试看啊。
kuajiri. Oh, ya Shankai, chukua hiyo dili, inaonekana ni nzuri eti. Rafiki yake alipomshauri, jamaa akawa anataka kuondoka.
对不起。
Oya, nipatie keki yangu basi. Sasa ilikuwa imeshafungwa vizuri. Hiyo keki shilingi ngapi? Jamaa alidhani labda ataambiwa usilipe kwa sababu umeleta mchongo. We, kwenye hela tena. Ilibidi alipe ndo aondoke.
哇塞，生菜，你碰上星探
Jamani, yani una nyota.
模特好像
Inaonekana umepata bahati nyingine eti.
看
Sasa ukiwa modo si utakuwa maarufu.
这种工作怎么适合我？
I say hii si aina ya kazi ambayo mimi naihitaji.
哎，
Mambo ya kwenda kutembea tembea kwa kuonesha mwili wangu.
啊，好像都蛮瘦的，
Lakini mamodo wengi mbona wanakaa tu vizuri eh? Sio lazima kuonesha mwili.
也不会有，
Unaweza ukalipwa pesa nyingi kwa kufanya matangazo.
都是走那种比较另类，
Unajua mamodo wanafanya shughuli nyingi sana.
可以一
Huwezi kujua mwenzangu, huko tena ukajitengenezea vipato ukawa vizuri.
就是指我像啊，要鼓 励我还
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tusichukulie poa hii deal eh? Ai, rafiki yangu wewe hujawahi kunikatisha tamaa.
啊，我只是
Tumia hii na nafasi yako, pengine utabahatika.
这么可爱，
Na wewe jinsi unavyopendezea.
这个啊，
Mimi nakuaminia sana eti.
去试试看。
Achana na kuangalia angalia kazi zingine bwana za part time kwenye magazeti. Sasa binti akaamini kwamba ashapata mchongo.
管他什么机会都要去试一试了，
Akasema si mbaya kama nikijaribisha mchongo, pengine mambo yangu yataniendea.
做吧。
哎，你名片有没有收好啊？明天一定要去试试看哦。
Haya, siku hiyo basi mwenzie akawa anamsindikiza huko kwenye huo mchongo wenyewe.
我去应征模特，
Anamwambia unajua sijawahi kuwa na idea yoyote mambo haya, nataka mtu aweze.
去试试。
Kumwambia mwenzangu, katika maisha ya siku hizi chochote kinachokuja ni fursa.
小姐，就是
Akapita mtu mmoja akamwambia samahani kidogo.
我帮你算算，哦，
Binti, samahani kidogo. Mimi ni mtu ambaye najua kutabiri.
看起来很诡异，算一算。
Unaonekana binti wa kawaida, lakini ningependa nikutabirie. Hebu sogea hapa. Huyu mama alikuwa ni mtu wa kusoma nyota.
对啊，
Kumwambia wewe unatokea katika familia maskini.
会知道。
Kumwambia ndiyo.
那我看起来，
Huyu amejuaje mimi natokea familia maskini?
你目前的
Akasema si kusema nimejuaje. Maisha yako kwa sasa yanaonekana yamegubikwa na matatizo mengi.
你身边有个男生，你知道吗？
Lakini kuna mwanaume mmoja katika maisha yako, tangu kukutana naye mambo hayaendi vile unavyotaka wewe.
是是，如果你想得到幸福，
Kama unataka kuwa na furaha, ninakushauri kwamba uachane naye kabisa.
还是早点。
Binti akafikiria sana. Akaanza kujiuliza, anamuongelea Dao Minshini?
如果你还想找男朋
Ikiwa unaitafuta boyfriend, basi hapo utakuwa unabahatisha.
友，象会比较好。
Lazima utafute mtu ambaye ni mdogo kwa umri kama wewe.
有。
谢谢啊，时间哦，
Samahani kidogo, hebu samahani, sisi tunaenda tuna haraka. Yule bibi aliwaambia tu kidogo kidogo, lakini binti kidogo yale maneno yalimchanganya.
很怪。
Akasema lakini mbona kama amezungumza kama vile ananijua.
当真哦。
Achana naye bwana. Kwa hiyo akamchukulia poa, akasepa zao.
有那么奇怪？
Sasa kule ambako binti alielekezwa kwenye hiyo agency ambayo inahusika na masuala ya umodo, ni sehemu ambayo lazima ukifika upande ngazi, yani ni gorofani.
谁呀？
Oyo, nani anagonga? Kumbe ni binti kaenda. Sasa jamaa kaangalia huku na huku. Ni nani amekupa hiyo?
名片给我，
Kuna mbaba amenipatia hii kadi akaniambia naweza nikaja hapa.
你是来试镜？
Wewe uko pia kwenye audition.
我想了解。
Niliambiwa kwamba anahitajika mdada kwa ajili ya mambo ya umodo.
就需要你这种。
Ya, tunahitaji watu kama wewe. Ingia, ingia. Binti akaingia. Hajui hili wala lile.
很好，
Haya, tunakupiga nyingine moja.
好，来笑一个，
Haya, hebu tabasamu kidogo.
笑自然一点。
Wewe kuwa tu natural, usiweke nani fake, tabasamu fake.
我换个底片。
来，喝杯水，喝杯水。
Haya, hebu nipe dakika, nipe dakika. Ngoja tumweke vizuri.
会适应的啦，
Hebu kunywa kinywaji hapo, punguze pressure kidogo.
不要紧张。好了没有？
Haya, kama uko tayari tuendelee kidogo.
好，请。
Siku ile walimkaribisha vizuri sana. Wanamwambia jitahidi kurelax. Haya, relax, jiachie kabisa, kuwa na amani kabisa, usiwe na pressure yoyote. Hebu sogea mbele kidogo. Mbele kidogo, kaa namna hiyo. Binti akajiweka vizuri. Na kifungo kimoja hicho fungua kidogo, kwa mbali fungua kidogo. Binti akaanza kufikiria sasa anafungua tena kifungo. Sasa amefungua lakini kifua hakionekani.
再解开一个空。
I say, yani bado. Hebu fungua kifungo kingine. Akaanza kufikiria. Kifungo kingine tena.
大学生吗？
Yani si huko hapa kwa ajili ya kazi. Najua bado hujatuja kupatia. Sasa wewe kaka unamaanisha nini? Yani kuna namna, hebu acha wazi kidogo kifua, yani fungua kidogo kifungo kidogo.
我们要的模特主要都是拍一些成。
Najua unajua wapiga picha wengi wanapenda picha fulani kwa ajili ya watu wazima, si kwa ajili ya vijana.
我想我
Binti akasema acheni ujinga nyie. Naijua hiyo.
一大作，
Wewe bado tujamaliza kazi, hebu kaa pale. Unaondoka unaenda wapi?
有那种大学生的
Yaani unaonekana kabisa mpole usoni, lakini kumbe una kiburi wewe. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kazi. Tunakwambia fungua kifungo, unaenda wapi? Mimi jamani sihitaji mambo kama hayo. Usitupe sura kama hiyo na akili kama hiyo. Wewe tutakumind hapa. Au tukuvue nguo kabisa. Nyie niacheni. Niacheni. Niacheni.
习惯了，
Nitapiga kelele. Niacheni. Mtoto watu wakalia kweli kweli.
不是时候。
Niache. Huyu itakuwa labda pengine huyu, hebu tumfanyie kwa nguvu. Sasa wakati wanamlazimisha hapo, kumbe kuna mtu mmoja alijifanya amekuja kuleta chakula. Mtu huyu akasema shilingi ngapi? Akaambiwa dola 600. Sasa jamaa aliyekuja hapa aliona kuna binti pale anafanyiziwa kitu.
你们在干什么？
Nyinyi jamaa mnafanya nini hapa? We, haya mambo hayakuhusu. Hebu sepa.
那个女孩好像不是很愿意。
Mbona kama mnamuonea huyo dada?
放开她。
Hebu mwacheni.
我这里有几千块钱，
Wewe umekuja kuleta chakula hapa sasa inakuwaje?
没有看见。
Huyu tuko naye tunafanya naye kazi hapa. Binti kule akawa anatikiza kichwa. Ai, yule jamaa kumbe anajua karate. Alianza kuwatandika. Unajua hao ni wale jamaa wanauza chips nini. Kwa hiyo alikuwa ameambiwa, "Oya Mange, leta chips hapo mbili zege." Jamaa anafika paa kuta kuna binti kafumbwa mdomo, alafu minjemba mitatu ilikuwa inamkazania, fungua shati. Fungua shati. Sasa binti aliokolewa huko. Ametoka bara. Yule muuza chips ndo aliyemuokoa. Kama si huyu muuza chips, yani sijui ingekuwaje.
大家想，
Sasa wamefika katikati kule, jamaa akaanza kumuuliza, mbona hao jamaa wakukimbizi?
所以笨，
Alafu nyie wasichana ni wajinga sana nyie. He, we kaka vipi, mbona unaanza kuniita mjinga?
那像
Hebu angalia akili yako. Msichana uko smart kama wewe unaenda kuvua nguo kule ili iweje?
以为自己能当明星啊？
Hivyo ukishaanza kupigwa picha kama hizo nani atakaye kuamini?
是我爸被
Hivyo unafikiri mimi nilikuwa napenda kufanya kile ninachofanya?
在
Mimi familia yangu inapitia magumu eti sipate hata ada ya tuition.
要命啊！
Unafikiria mimi nikikaa tu hivi hivi wazazi wangu watapata wapi pesa za kunisaidia?
我也知道，
Ninajua kuwa mimi siwezi kuwa modo, lakini nilikuwa najaribu tu bahati yangu.
了，又蠢又笨。
Na usiniite mjinga tena, we mjinga nini? Hebu usitake kunitapeli kwa maneno huko. Jamaa alipewa maneno yake. Binti alimuweza kweli kweli. Basi baada ya ile siku mambo kwenda vile, alienda akaketi mahali fulani. Yule muuza chipsi akawa sasa ameamua kwenda kumtafutia japo kakahawa kamoto kidogo, ili binti kidogo apoze tu. Maana yake sasa tukio lililotokea lilikuwa sio kawaida.
学生吗？我看对
Mwambie, unajua nikikuangalia unaonekana bado ni binti mdogo sana,
自己还真的蛮可怜的。
lakini inaonekana kuna majukumu ambayo pengine wazazi wamekuachia nayo yamekuelemea. Hiyo ndio kusema sasa unanihurumia kaka, au unamaanisha nini?
哎，那这样好了，我可以介绍你。
Sikia nikwambie, naweza nikakutafutia part time kwenye sehemu ambapo sisi tunauza chips, lakini kwa siku utakuwa unalipwa $80.
你不要那种表情嘛，我跟刚刚那些人不一样。
Sasa usiniangalie namna hiyo. Mimi sio kama wale wajinga waliotaka kukudhalilisha.
先谢谢你。
Ah, basi mimi nashukuru kaka, lakini sihitaji.
要不然我们现在就过去。
Au kama vipi, twende sasa hivi ukapaone kabisa.
现在就要，
Yaani sasa hivi nikapaone? Akamwambia ndio twende. Basi binti ana nyota, ikawa kama zali lake lile. Mdogo mdogo binti akaanza kujivuta.
刚才真的很谢谢你哦。
Ninakushukuru sana kaka kwa kunisaidia pale.
快啦，刚刚他们要是再多一
Au sijali, yale mambo ya kawaida tu. Nimeamua kupambana na wale wajinga. Basi binti akawa amepata msaada. Hayo ndio maisha ya Shankai, amekuwa akipitia mbiringe mbiringe za hapa na pale. Sasa tunarudi tena chuoni kule. Leo kwa mara nyingine tena Chingha alikuwa anamsemesha Shankai. Sasa hawaelewani. Oya, tunaweza tukaongea kesho? Leo mimi nina haraka bana.
啊，好可怜哦，上课。
Hey, huyu naye amekuja chuo huku lakini hata kuongea na mimi hataki.
他为什么要打两份工？
Oya, we vipi?
没有。
Ni nani wanafanya kazi mbili kwa mara moja? Na kusemesha wewe na kuongelesha. Kunja mkono. Ay, bosi basi aishe ndugu yangu na kueleza na kuambia. Anafanya kazi pia kwenye duka la keki, amepata pia kazi nyingine kwenye sehemu ya kuuza chips. Sasa Chingha ndo anajua kwamba binti ameamua kujitafuta tena kwenye sehemu nyingine, mahali pa biashara. Sasa mwanangu, mbona ghafla tu umenikasirikia mpaka unanikunja mkono hivi?
呢？
Da, basi jamaa aliposikia vile kabidi aibuke kwenda kumtafuta binti. Haya mtazamaji, tutakutana kwenye episode inayofuata kwa mwendelezo zaidi. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer.